Hongera sana ankali.
Bwana, asante sana ndugu yangu. Nashukuru, nashukuru.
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 Umewacha vijana.
Ni kweli.
Wangu Isa, salamu alaykum.
Wa salamu.
Naona leo umesimamia jambo la ndugu yako Mkojani, jambo la
Jambo la heri. Jamani, shehe, njoo nyuma yangu hapa, muone kilemba, njoo hapa. Hatutaki tuharibiwe na watu. Kaa hapa, kaa hapa shehe. Wana vilemba. Hii ni sherehe ya kwanza Tanzania ambayo ina best men wengi waliovaa vilemba kutoka Baliani Utofiti Ilala mtaa Arusha. Na sisi kama Waislamu tunawaambia vijana wote wasiwaoga. Swala la harusi ni jambo la heri na maisha mazuri na bei rahisi ni ya kuoa. Ukioa unakuwa na hesabu ndogo, hesabu nzuri. Mimi na wake wawili, naongeza mke tatu sasa hivi, na ndugu yangu hapa tulikaa chini tukafikiria aoe kisha kuwa mtu mkubwa ndo namba moja kwa Tanzania, hiyo haina ubishi. Wengi watabishabisha tu, lakini kijana ndo namba moja, na ndio maana tuko hapa leo. Kaniambia Isa vaa joho ndugu yangu na ndugu zangu wote hawa wale vilemba. Hivi vilemba shehe kanunua kwa hela yake, ana mahaba huyu bwana, kaamua tu akiwapendeze. Ukimwona ndugu yangu, hawa ni watu wa comedy, lakini leo wamependeza. Ukimwona ndugu yangu hapa utajua mkali, utamwona shehe mkali.
tangazo mkali kaoa. Umeoa shehe.
Ona.
Anaanza ladies first, sorry, ladies first, sorry. Kaka yetu wa kwanza anaanza, sisi tunafuatilia.
Kwa hiyo kijana bado hajaoa, lakini inshallah kwa uwezo wa Allah naye ataoa.
Kwa hiyo
Na ukweli ni kwamba tumependeza, na sio sisi ni Baliani Utofiti wa pale mtaa Arusha. Ukitaka kupendeza, ukitaka kuvaa kazi nzuri, ukitaka kufanya nini, basi muone ndugu yangu, nione mimi, utapaona hiyo sehemu. Na ndugu bwana, bado tunashukuru sana bwana.
Yeah.
Umetoa neema nzuri sana.
Tuna mengi ya kuongea naye.
Naam.
Naam. Asante bwana Isa, umenizika nikiwa hai.
Naam. Naam.
Tutaongea mengi, tutaongea mengi. Isa yupo kazini.
Naam.
Jamani, ndo
Kazini sisi naomba tuendelee na Isa.
Naam, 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 tunashukuru sana.
msemaji. Mwache kwanza nimwahi mke wangu.
Naam. Naam, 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 naam.
Isa, Mkojani amefunga ndoa leo, lakini matamanio ya vijana wengi kuingia kwenye
Naam.
Ile gari ingesogezwa hapa.
ndoa wakiwa wamefanikiwa kwenye nafasi fulani ya kimaisha, wanatakiwa kuingia kwenye ndoa kutokana na itikadi za dini yetu.
Tunashukuru.
Kuna ndugu yako Nasibu ambaye pia mwaka jana alituambia mwaka huu inshallah Mwenyezi Mungu akimjalia angeingia kwenye ndoa. Tunaumaliza mwaka lakini bado Nasibu hatusikii kasikasi.
Inshallah, inshallah. Jambo la ndoa ni la heri na Mungu akijalia tunamshauri si kama vijana wake, watu wake wa karibu, tunamshauri ataoa. Na hata Mkojani alikuwa kidogo ukimshauri alikuwa kidogo mkali mkali, lakini amefikia hatua ya mwenyewe kaamua, ametuambia, tumekaa chini, mahari ni kubwa, harusi ni kubwa, harusi ya heri kabisa.
takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Naam, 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 vilemba.
Naam, naam. Kwa hiyo ndugu yangu nimefurahi leo. Kuna watu hawajawahi kuvaa vilemba, lakini Mkojani akamwambia nitawavisheni vilemba kwenye sherehe yangu. Tunafurahi sana, tumevaa joho na vilemba.
Sherehe yetu, sherehe yetu, sherehe yetu hii.
Na moja ya furaha ni kama leo hii Ijumaa, yaumul Jumaa, siku nzuri kabisa, na asubuhi mvua imenyesha.
Pikipiki.
Sababu ni mtu wa watu, mtu wa heri, mtu ambaye ana nguvu kubwa, mtu ambaye nyota yake unaijua. Mkojani akishaongea hapa, akiongea hapa,
Ankali tena.
Hatari.
akiongea Allahu Akbar.
Takbir! Tumswalie Bwana Mtume.
Allahu Akbar.
Lingo njoo, lingo njoo, lingo njoo, lingo njoo.
Naam, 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 naam,
Naam,
Naam, naam.
naam.
naam, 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 naam.
Ndugu Lingo amechelewa kidogo.
La, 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 la. Umeona vijana?
Tumng'arisha bwana Lingo, bwana Lingo.
Ndugu Lingo amechelewa kidogo, mashallah.
Umechelewa.
Haina shida, ili mradi nimefika hapa inshallah.
Naam, naam. Naam.
Mungu anajalia heri.
Naam, naam.
Tunasema lazima watu tubaki kwenye mustakima.
Naam.
Naam, naam.
Bwana Kidu.
Naam, naam. Wakati tunakuja vile kutoka kwenye vilemba, wengi walihisi labda tuna shoot. Kwa sababu na wasanii wengi hapa ambao ni watu wa kushuti shuti. Sasa tukaambia jamani, jambo hili ni la serious, sio la kushuti.
Huko tunaenda, huko tunaenda. Huko tunaenda.
Na ndugu yetu yule wanaoa, basi hata kama hujaja utuombee dua. Ukituombea dua ni heri zaidi. Naam, naam. Tunafurahi sana.
Isa, sawa, umeniambia ndugu yako Nasibu pia muda ukifika ataoa, lakini je, ukikaa naye ana hayo matamanio kwa sasa?
Naam. Naam, naam. Naam. Naam, naam. Mau bana wewe lini? Mau lini bana?
Mimi nitawajulisha, msio na wasiwasi.
Afa anazidi kuzeeka. Unazidi kuzeeka.
Nilikuwa nataka kijana aanze afu mimi nifuate.
Ndugu yangu, niwaibie siri. Hapa wote ni vijana. Huyu ndugu yetu kidogo ni mtu mzima. Ila amekuwa mgumu kidogo kwa swala la kuoa.
Huko tunaenda.
Si nakuaje ndugu yangu?
Huko tunaenda shehe wangu. Huko tunaenda.
Tusaidie bwana. Yaani
Yeah, mimi nafikiri wote sisi ni watu wazima na ndio maana tunatembea hivi. Wafu wote wapo makaburini.
Yeah, kama ni swala la kuoa, taoa tu, nitaoa, hamna shida.
Naam.
Sasa
Naona kama mmeniandama.
Isa, kama leo umekuwa msindikizaji wa bwana Mkojani na kwa Mao vipi utakuwa hivyo hivyo?
Mimi ni moja ya kijana ambaye mtu wa heri na ni kijana mtu wa heri.
Dereva ndo anaojiwa sasa. Dereva ndo huyo anaojiwa. Huyu ndo dereva na ndo wote tunaenda kwenye gari.
Kijana mtu wa heri na tutoke kwenye gari sasa. Sisi tutawapitia nyinyi sasa. Swala la heri, swala la neema hili.
Kwa sasa tunaenda wapi?
Tuende tushirikizeni kwanza.
Kwani tunaenda wapi?
Isa, swala la
Mbona sielewi?
Kupata gari sasa.
sawa, swala la heli, ulibahatika kumuona shemeji yako kwa bwana Mkojani
Mimi sijapaki huku.
Naam.
na alivyokuelezea juu ya mke wake ambaye sasa amefunga ndoa, unafikiri iko tofauti kiasi gani na wanawake wengine kwa sifa ambazo bwana Mkojani amekuhadithia?
Mke wake sisi tunamjua ni mtulivu, mwanamke ambaye ana hofu na Mungu, mwanamke ambaye ana adabu, mwanamke ambaye ana heshima, mwanamke ambaye anajua nini maana ya maisha, mwanamke ambaye alijua
Mashaallah.
Tumsalie Mtume.
Allahumma salli ala, mwanamke ambaye alijua huyu ni msanii, atamuonde vipi, atakuwa naye vipi. Wanawake hao duniani ni wachache sana. Ndugu yetu kwa mwanamke huyo, na tuwaombee dua vijana wote wengine hawa wapate wake kama Mkojani, na sisi wote nia yetu
Naam, naam, rabbil alamin, amin rabbil alamin, amin rabbil alamin.
Gari ile nyeupe ile pale.
tupate mke mzuri, mke mwenye busara, mke ambaye atakusikiliza nzuri na baya, na mke ambaye wewe mwenyewe mme utamfundisha swala la ibada, swala la ibada, mke wako asali, mke wawe
Kabisa. Utaridhia, naam. Sasa
Lakini pia
mtulivu, mke wawe mwanadabu. Naam, naam, naam.
Tuvukie hapa. Tuvukie hapa.
ningependa kufafanua kitu kimoja, kwa sababu mtu anapooa tunaona anapewa panga, kama huyo anapanga.
Tuvukie hapa.
Sasa aambiwe, anaambiwa kwamba mkeo akizingua mchinje au inakuwaje? Yani
Swala la ndoa, unaambiwa shehe, unaambiwa mke shehe anauma, mke anauma na nisikie, mke anauma na bora uchezee kila kitu, shehe mke wa mtu usimchezee.
Na bwana harusi ana kijiko.
Na sisi kama vijana tunajua kabisa Bwana Mwenyezi Mungu anasema heshimu sana mke wa mtu, mke wa mtu ni kila kitu.
Bwana harusi analoana.
Kweli ni kwamba hizi
Hizi ni heri.
ni heri na moja ya furaha gari yetu hii na ina tende na juisi ya tende ipo humu.
Ipo wapi?
Na
Sasa hizo tungefungua vioo basi.
sawa.
Changamsheni kidogo. Movement hizi mshaipata tu aiwa.
Kwa heshima na taadhima, kama tulivyokubaliana Bwana Isa, tutamalizana nao.
Takbir! Takbir! Hili jambo ni la kwetu, lipo chini yetu, na sisi ndo waoaji na tumeshaoa, na kuhakikisha kwamba binti yao anaishi salama salimini, tuwaambie wanataka sikukuu ya bei gani? Semeni.
Wewe ongea,
Sema. Mnataka sikukuu ya bei gani? Sisi kitu kidogo, kitu kidogo. Kayumba, Kayumba.
Kwa sababu sisi ni Waislamu, hiyo 10,000 iliyobaki hii hapa.